Miaka 25 babangu, sijafika mtaa huu, nafukuzwa na watoto hawa. Nimewatoa ndani ya tumbo langu baba, watoto wanane na wawili nimezika babangu we. Sina nyumba ya kukaa, sina chumba cha kukaa, nimekaa kama ndege na rukaruka tu.
Mwanaye
Ya Rabbi, sio huyo ndo mtoto shetani mkubwa, huyo ndo aloshika mali yote, anatusitesa sisi ndani ya nyumba.
mama mwingine. Hii nyumba sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako.
Uwe mtukufu, uwe mtukufu katika dunia na akhera.
Mwenyewe kafa.
Sina nyumba, umeniambia babangu, na umetimiza ahadi yako baba, umetimiza babangu ahadi yako mwanangu.
Nimekuja mwanangu. Acha kusikiliza. Pole.
Mheshimiwa hapa ndani, huyu anatutia ndani kila mara huyu. Kesi za ajabu aja kituo cha Msimbazi huyu katushika.
Ah, mama, basi.
Piga utakavyopiga.
Basi.
Wewe ndio umetushtaki.
Basi, basi. Basi, mama, basi mama.
Wewe ndio kila kitu wewe.
Si watoto wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu.
Basi, basi. Basi, basi.
Wafanyakazi hawa waliokuwa hapa vibanda vote hivi toka baba yetu mzima mpaka anakufa hawamjui
Basi.
Maluni wote wezi, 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 wote wezi hao.
huyu.
Sasa sawa, wafanyakazi hawamjui, wewe humjui?
Kuna mtu akamtupa mamake,
Namjua, lakini alikuwa wapi wakati babangu anakufa?
muulize.
Lazima tuongee ukweli.
Umesema vizuri sana.
Kuna mtu anamtupa mamake mzazi alobeba miezi
Hawa wapangaji wote hawamjui, hata mimi siwajui. Wewe humjui?
Namjua, lakini aliachwa.
Kwa hiyo kwenye hati ya nyumba ushawahi kuiona?
Hati ya nyumba iko kwa Oilcom.
Imeandikwa ni sheria ya Kiislamu au sheria ya ardhi namba 4? Ah, si tusaidiane.
Sisi babangu, kesi yetu hao wametushtaki iko mahakamani na wakili wetu anakuja.
Nataka haki yangu kwa baba
Haki yako Kiislamu, BAKWATA zipo, sheria zipo.
Huyu ni mama wa kwanza kuolewa, alafu tena aliachika.
Ndio.
Baada ya kuachika miaka 20 mzee hajafariki, umefahamu? Miaka hiyo 20 hajamdai mzee wetu haki yake hapo hapo. Akaja kuolewa tena mamake nani?
Kwani mzee alivyokuwa hai kwa watu wa mirathi?
Mzee alipokuwa hai angedaiwa pa yeye hapo, angemdai haki yake pale pale. Na mzee wetu alikuwa katika msimamo wa dini, hawezi akamdhulumu. Laiti kama angekuwa amemdhulumu, basi angempeleka katika nini, mahakama za Kiislamu, akamdai miaka yote hiyo 20. Lakini baada ya mzee kufariki hiyo miaka 20, aliolewa mamake huyu, akaishi naye, akazaa naye watoto wawili.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo pia akaolewa mama yetu sisi, umefahamu eh? Tukazaliwa na sisi wanne, umenifahamu eh?
Ndio.
Miaka yote hiyo mpaka mzee akafariki. Baada ya miaka 20 hiyo tukafungua mirathi, tukaenda mahakamani.
Ndio.
Mahakamani kufungua mirathi, wakiwemo huyu kaka Abdu pia yupo, umefahamu eh?
Ndio.
Wewe ulikuwepo, kwani ulikuwa haupo katika mirathi tulipofungua bro?
Subiri, subiri, subiri. Subiri basi, kama simu kwa muda wake.
Walikuwepo wote ndugu zetu wote hao ambaye aliwazaa katika tumbo moja, umefahamu eh? Miaka 20 ilipopita pia mpaka sasa hivi hiyo mirathi imefunguliwa.
Kwani mzee amefariki lini?
Mama mzee 2004
Mzee kafariki 2000, mirathi imefunguliwa lini?
na nne mirathi imefunguliwa baada ya kufariki,
Baada ya kufariki.
Mwaka gani?
tukakaa tukafungua mirathi hapo.
Mshagawana?
Ayana mirathi ilifunguliwa mahakamani na warithi wote waliwekwa pale.
Sawa, imefunguliwa mwaka gani?
Mimi sina kumbukumbu hiyo.
Una cheti cha talaka cha Mombasa, cheti cha ndoa Tanzania kinakushinda? Ndio maana nakuuliza, mama aliolewa ndoa? Aliachika talaka? Cheti cha talaka unacho? Ndio nasema tukienda kwenye ndoa, Ashum hana cheti cha ndoa. Tutarudi alizaa watoto 10 na mzee aliwazaji bila kuishi pamoja.
Kwa hiyo nje ya ndoa, nataka kumaanisha kusema hivyo wameishi nje ya ndoa.
Mimi nakwambia upande wangu wa serikali, cheti cha ndoa tuashum hakipo. Mama kazaa na mzee watoto 10. Wawili wamefariki, wanane wako hai. Sisi tutahamia kwenye section 160 kwamba kama waliishi pamoja kwa muda wa kuzaa watoto 10, hata kama kila mwaka mtoto mmoja, si miaka 10 hiyo, itakuwa tumeassume wameoana, kwa atakuwa na haki yake. Kuna haki ya watoto na kuna haki ya mali. Si umeelewa? Si unanifahamu?
Pia mama yangu pia hakuachika.
Nani?
Kwa sababu mama hana pia cheti cha talaka.
Kwa sheria ya ndoa atakuwa hajaachika. Kwa leo Mkristo anapofunga ndoa anapata vyeti viwili, cha kanisa lake na cha serikali.
Akigombana na mwenzake, mwenzake akakimbilia kwa padre au kwa mchungaji, mchungaji akamuita, ana option mbili. Moja, kama ni mtu ndani ya imani, ataenda kiongozi wake wa dini kwenda kumsikiliza. Kama ni mtu ameamua twende ustawi wa jamii, Reconciliation Board, si ndio imeundwa na sheria ya ndoa? Sasa mimi siendi kwa mchungaji wala kwa padre. Hivyo hivyo kwa Muislamu naye anaweza akagombana na mkewe, wakaenda kwa kadhi, wakaenda kwa shekhe, wakaenda kusuluhishana. Lakini ukitaka kuvunja ndoa nchi hii, ukishamalizana huko kwenye taasisi yako ya kiimani, lazima hiyo ndoa ukaivunje mahakamani, kwa sababu aliyepewa mamlaka ya kudeclare decree of divorce ni mahakama. Kwa msomi hayo baadaye utanisaidia jinsi ya kuelezea wateja wako swala la ndoa, swala la talaka na swala la presumption of marriage lina apply vipi kwenye dissolution of the presumption when it comes to issues and property. Ukielezea hilo jambo, tutaacha kujificha sana kwenye kichaka cha dini. Maana tunapokuja kwenye mambo ya mali tunaikumbuka dini, inapokuja kwenye mambo ya dini tumesahau dini. Ndio maana nikatoa mfano kusema auosu hapa Sheikh Aladini hapo ameacha nyumba, ameacha wakfu, mwanae Sheikh kabisa hapa Kariakoo maarufu, na kauza nyumba ya wakfu. Inapokuja kwenye hela tunasahau dini, inapokuja tunataka kuhalalisha hela tunaleta dini. Kwa mimi shida yangu ni moja, kwamba msomi uongoze wateja wako vizuri. Nyumba hii mimi nishamwelekeza kamishna na msajili ajue nyumba ina issue. Hakuna transaction itayofanyika kama ndugu wote hawajaridhishana kwa taratibu njema. Ndoa ya babako hukuwepo, kuachana kwa babako hukuwepo. Ukishaona mtoto anajua sana mapenzi ya babake na mama yake, mali. Anajua babake kamwoa mama yake lini, kamwacha lini. Mie babangu marehemu, Mungu amrehemu, mamangu marehemu. Mamangu alitangulia. Babangu alipokuwa hai, ilikuwa masuala ya mahusiano ya baba yangu na mama zangu wadogo sitaki kuingia. Ingawa mzee wangu anapenda sana mambo ya kuzungumza zungumza. Naambia mzee, hayo mimi hapa nini? Mama yangu mimi alikuwaga girlfriend wako, mkapendana, mkaoana, ndio mimi nikazaliwa. Naingiaje kwenye mapenzi yako? Ila tunapokuja sisi watoto sasa, na mimi naona nini kwa sababu unajua wewe unashirikia nyumba moja, mimi nashirikia nyumba nchi nzima hizi. Mambo yakishakuja ya mirathi, ndio mtu anaanza kusema huyu mtoto sio wa baba yangu. Yaani mtu anaanza kumkataa mtoto wa baba yake ambaye kamlea na jina lake, anasema baba si mtoto sio baba yangu, baba yangu alibambikiwa. Huyu mwanamke alikuwa hivi, yote yanakuja. Mimi niwaambie, nyumba hii faili lake liko mezani kwangu.
Mungu akuzidishie baraka, Mungu akuzidishie umri mrefu,
Mkae kitako muelewane. Msipoelewana hapa hakuna cha mahakama ya mwanzo, hakuna cha mirathi.
Mungu akuzidishie baraka, umri mrefu ya Rabbil alamin.
Msipoelewana hapa kila mtu hapa atapata haki yake. Hii nyumba sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako.
Uwe mtukufu katika dunia na akhera, uwe mtukufu ya Rabbil alamin.
Mwenyewe kafa. Mwenyewe mwenye nyumba kafa. Kinachofuata baada ya kufa kurithiwa. Atarithiwa na watu ambao wana nasaba na mirathi hiyo. Na asitokee mrithi mwingine akaona yeye ana nguvu kwa mrithi mwingine. Sasa kazi ya serikali ni kusimamia haki za watu.
Utukufu ya Rabbi, akupe utukufu katika dunia hii na
Kazi ya serikali ni kusimamia haki za watu, na kazi hiyo mimi nitaifanya. Leo muda wangu ni mdogo, siku mna muda, maana nilikuwa
Tunakushukuru
Samahani kidogo.
nimewaita
Sasa hivi kupa
Samahani kidogo mheshimiwa.
huyu bwana.
ombi la kumtoa Abdubasi mpaka leo.
Nakushukuru kwa umri wako, kwa kunipokea
Asante. Acha mheshimiwa
Huyu bwana alikuwa ameitwa na wasaidizi wangu, anaambia mambo yako mahakamani, kama shehe tafadhali njoo.
Asante.
Sio kafanya maamuzi wewe ulikuwa haupo.
Nimetoka Kigamboni mimi, niko mbali.
Nimekuomba uje
Subiri, nimefika.
Mungu akuzidishie mwanangu.
na nikaacha kituo hiki na kituo kingine cha ziara, kwa nimekuja kusikiliza.
Mimi sitaki kitu, nataka mahali pangu, haki yangu tu basi.
Kwa mimi niwaombe, kaa nao wote. Mimi na conclude.
Sitaki kwa watoto, sitaki kuwaomba watoto, sitaki kuwaomba watoto kitu.
Kaa nao wote, mzungumze, ofisi yangu iko wazi. Wataalamu wangu wako, kamishna yuko wapi?
Nataka haki yangu kwa mume wangu niloishi naye.
Kikao na
Huyu yuko Dar es Salaam kila siku, mtamuona ofisini kwake pale. Bato yuko wapi? Huyu yuko pale Ilala. Kuruthumu yuko wapi?
Wamepita vikao mara mbili wanamnyima haki mama.
Kuruthumu yuko wapi? Kuna binti huyu hapa anasimamia sekta ya Ilala. Mwende mkakae naye mkamweleza yote atakunieleza hapa. Yote ataniandikia taarifa. Afu mimi nikisharidhika nitakuja kwa.